Mwanangu, kwani unaniaibisha? Tabia unazoiga sio nzuri, eh? Wanawake wasukwe nawe usukwe, wanawake wavae hereni nawe uvae hereni, Eh? Mungu unione mimi, nibadilishie mwanangu Ezekia, ameharibika.
Mama, mimi sina mapepo na mimi sio mtoto tena. Natakiwa nijiongoze mwenyewe.
Ezekia, umekuwa eh? Umekuwa? Haya, nenda, ila kumbuka kivuli cha fimbo hakimfichi mtu jua.
Sema nimepotea. Nimepotea eh? Nimesema maisha yangu nayajua mwenyewe, nitajiongoza mwenyewe.
Haya, nenda, nenda. Alafu nimekwambia hivi, sawa eh? Wale marafiki zako sitaki niwaone tena hapa.
Umenichosha. Nakwambia umenichosha.
Haya, nenda. Mungu.
Sasa ndugu yangu, unakumbuka chosema Ezekia kuhusiana na mamake?
Lakini ninavyomwangalia yule bi mkubwa anajifanya Mkristo sana na mabible kanisani, lakini naona ndani yake kuna uchawi.
Hapana, umefika mbali. Umefika mbali. Lakini kwa nini sisi vijana tuna matatizo hayo?
Matatizo gani?
Kila mzee tunayemuona tunampa uchawi. Kila mzee tunayemuona tunampa uchawi. Kwa nini?
Kweli bi mkubwa mchawi.
Hapana ndugu yangu. Hapo utakuwa umekosea. Utakuwa umekosea kwa kweli.
Mimi nishakwambia bi mkubwa mchawi. Jamaa, matatizo gani hayo?
Nishakwambia ndio hivyo, hata sisi vijana tunaweza kuwa wachawi. Matatizo gani?
Jamaa, mambo gani hayo tunafanyana lakini?
Ndugu yangu. Mtani gani tumeanza tena?
Alafu kwa sababu Umempiga fimbo unajikausha hapo unafikiria.
Ndio mfalme wangu.
Maraba. Kulikoni?
Nilikuwa naulizia nitamkuta Hezekia.
Kamtizame mwache.
Hezekia.
Dada. Unaanza hivyo. Unaanza ile. Dada. Sabuni. Subiri, nikuletee sabuni. Iga.
Ngoja nilete sabuni. Naleta sabuni eh?
Mtoto.
Usiogope. Huu ndio muda sasa wa kumsaidia mtoto. Huu ndio muda sasa wa kutumia pete hiyo. Nitizame!